Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kavanga Media, leo hapa katika kipindi chetu pendwa kabisa na sio kingine kinajulikana kama Bongo Vibe. E bana, leo nitaendelea kukupa info na kukuhabarisha kwamba kuna ngoma kibao zimetoka ndani ya wiki hii na wiki iliyopita. Kuna album shazi zimetoka za wasanii mbalimbali akiwemo Zuchu, Bwana Marioo kashusha pale album, Rayvanny Vanny Boy Mtumbadi naye pia kashusha album. Kwa hiyo nitajaribu kuchambua baadhi ya nyimbo tuziangalie na jinsi zilivyotengenezwa na uzuri wake na jinsi mikito jinsi inavyokwenda. Eh bana, leo katika Bongo Vibe tukianza na album moja kabisa na imeenda viral kabisa na imeshika namba moja kwenye mitandao mingi sana ya kuuza muziki ya sasa, Audiomack kule, Spotify. Peace and Money ni album ambayo imeenda sana. Ni album ambayo imetoka nyuma ya album ambazo The God Son imeanza kabla ya Peace and Money, na pia The Big One pia imekuja pia imefanya poa ya Rayvanny Boy. Lakini tukizungumzia hasa albamu ya Peace and Money, Peace and Money bana ni album fulani hivi iko hot sana. Ni album ambayo imetengenezwa kiuhalisia mwingi sana ambao watu wametengeneza mipango ya hela. Ukisikiliza vizuri ile albamu ya Peace and Money utajua kabisa mule ndani kuna uwekezaji na mipango kwa ajili ya kupelekana pesa tu, sio kitu kingine. Kwa nini? Sikiliza. Bi Zuhura mule ndani kafanya ngoma na wasanii kibao. Kafanya ngoma na Spyro, kafanya ngoma na Yemi Alade, yes, kuna Lavalava mule ndani, kuna Mwamba mwenyewe, shemeji, ni Mwamba, anajulikana kabisa kwamba yule ndo Mwamba na ndo shemeji yetu. Kwa nini kafanya kazi na watu kama hao? Kafanya kazi na watu kama hao kwa sababu kwanza alikuwa anataka kuangalia soko. Soko linatakaje? Soko linataka ili ufike mjini lazima uwe na watu wakubwa ambao watakufanya kupush wewe ufanye ufike pale mbali. Leo ameanza, nimeangalia hapa, tumepita Instagram baada ya kutoka albamu hii ya Peace and Money, tumekuja kugundua kwamba hapa ndani ya siku mbili tatu hizi ndani ya Christmas na mwaka mpya bana, huyu bibi hapa anaanza kufanya promotion ya ngoma zake. Ngoma ya kwanza kabisa ambayo anaanza nayo kufanya promotion na sio nyingine ni inaitwa Haujanizidi. Hiyo ngoma bana ni ngoma fulani hivi kafanya na D Voice Jini, au sio bana? Hii ni ngoma fulani kali sana, ni ngoma ambayo inaenda sana na inapendwa sana. Kiachana na albamu hiyo na ngoma hiyo ambayo imetengenezwa mipango na utaratibu ambao watu wanataka kurudisha pesa na sio kitu kingine. Twende pale kwa bwana mkubwa bwana Marioo. Marioo bwana ametoa albamu yake inaitwa The God Son. Yaani yeye ni mtoto wa Mungu, au sio bana? Kwa nini mtoto wa Mungu? Kwa sababu kwenye albamu The God of Son kuna hit kibao. Moja ya hit ambazo zinapatikana mule mzee, kuna Soba. Hiyo ni hit ambayo haipingiki, iko na mtu mkubwa pale anaitwa Ali Kiba, au sio bana? Achana na Soba, achana na Soba, kuna Salio. E bana, mjini ili upate mtoto mzuri na uende kutulia naye, muishi kwa mipango na malengo. Brother, usipokuwa una hela huwezi kumiliki mtoto mkali wala mtoto mzuri. E bana, I go by the name of Hans. Naendelea kukupa taarifa tu kwamba bana, yes, hapa Kavanga Media tunaendelea kutoa taarifa za album mbalimbali na tofauti tofauti. Tukiachana na hiyo, tuje hapa kwa bwana Vanny Boy, Rayvanny Boy. E bana, Rayvanny Boy ametoa albamu yake inaitwa The Big One. Cover tu la ile ya albamu yake, yani yuko Dar es Salaam alafu juu. Unajua kwa nini? E bana, yule bwana anatisha sana. Yule bwana anajaribu kuonyesha kwamba nyie wote ni wakubwa, lakini mimi ni mkubwa kuwashinda nyie. Kwa nini? Yes, Rayvanny Boy tukiendelea kuwakumbusha ndo msanii wa kwanza ambaye ana BET hapa Tanzania, tofauti na wasanii wengine wote ambao wenyewe mnawajua. Pili, Rayvanny Boy ndo msanii ambaye anaongoza kwa kushirikishwa, yani kolabo zake yeye ndo anashirikishwa na wasanii wakubwa kuliko wasanii wengine wote. Hichi ni kitu cha kipekee ambacho anacho Rayvanny peke yake. Eh bana, sitaki kukuchosha wala usinichoshe. I go by the name of Hans, Mr. Romantic, the one and only in town. Hapa